Yes, ni wasaa mwingine tena ndugu wapenzi watazamaji, katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo. Tupo katika simulizi yetu ile ile ambayo katika episodi ya kwanza tumeweza kuishia tukimuona Halima akiwa na rafiki yake wameweza kumuomba kumshawishi mama yao mpaka akaweza kumshawishi baba yake ili waweze kwenda katika pati, lakini walidanganya kwamba wanaenda katika pati ya chuo, ila lengo lao kubwa walikuwa wanaenda kujivinjari ama kujirusha, yani kutoka hauti. Sasa huko hauti kuna nini? Ukitaka kuendelea kufahamu zaidi, basi endelea kuungana na sisi nikiwa sambamba hapa na Mr. Rama. Mimi nisiwe mwongeaji zaidi, nimkaribishe ndugu yangu hapa aendelee na simulizi. Karibu.
Baada ya kutoka pale kwa kina Halima sasa ikabidi wapite kwanza kwao na kina Hepi. Walipofika Hepi naye ili ajipambe kwa ajili ya kwenda. Walipofika akapitiza hadi chumbani kwa Hepi, akawa Halima akafika kakaa mle, Hepi akaenda kuoga. Alipotoka kuoga akarudi akajipodoa, kisha akafungua kabati. Alipofungua kabati akatoa nguo kama nne, suruali mbili na t-shirt mbili. Alipotoa zile akawa amezishika, kisha t-shirt na suruali na jinzi hizi za kina dada hizi, akawa amemrushia Halima. Halima akazidaka, afu akauliza, na hizi za nini? Basi yeye pia alichosema, tunakokwenda ni kwenye bata, sio msikitini.
Patamu hapo mpenzi mtazamaji, ngoja tusikilize.
Basi akamwambia, kwa nini?
Yeah.
Hizo ndio mavazi tunayokwenda huko. Akasema, lakini sijawahi bana. Naambia utawahi. Hebu acha ushamba basi, wewe ni mdada wa kileo. Basi yeye pia yeye akawa akachukua zake akavaa, akawa anajiangalia. Halima bado anatafakari, yani vaa hii hajawahi, unaona? Basi alichofanya yeye pia baada ya kumaliza akaenda akamuinua Halima, akaanza kumtoa zile nguo zake.
Kaanza kumtoa nguo zake sasa.
Yani ili avae hizi. Na mimi akakubali, ikabidi avae. Akavaa jeans, akavaa t-shirt, afu akamsogeza kwenye kioo. Halima alikuwa ni alipendeza sana.
Wacha we.
Mtoto alikuwa mashallah, kwa sababu umbo lote likaonekana.
Hatari. Sawa sawa.
Zile suruali si unazijua eh? Kwa mtoto alikuwa kidogo amechanganya kabila, basi akapatikana ile nywele nayo ikawa imetolewa ionekane, alikuwa na nywele moja ya usinga.
Amazing sana. Sawa sawa.
Basi akati amevaa, Halima amesogezwa, Halima mwenyewe akaja kushangaa, hivi ni mimi? Hepi akamwambia, umeona sasa? Yaani mpaka mimi nakutamani, umbo kama hili unalifunika funika. Sema la, lakini sijawahi. Basi akawa amevaa vile, akamtengeneza na nywele vizuri. Kisha wakati anafanya fanya hayo, simu ikapigwa. Ilikuwa si simu ya mwingine bali Daniel. Sasa
Boyfriend wake na Happy
pia anawapeleka wapi?
out.
Basi wakatoka. Kipindi wanatoka, Hepi mama yake alikuwa nje, akamwaga. Hepi anaishi tu na mama yake, mzee alishafariki na anaishi tu vizuri. Basi alivyotoka wakatembea kama hatua 20 au 30. Walipofika kwa mbele wakakutana na gari moja Land Cruiser nyeusi mpya imepaki pale. Walipofika Hepi akamwambia tumefika ndio humu. Halima akawa anashangaa. Akafika Danieli akafungua mlango, Hepi akamfungulia Halima nyuma ya siti, akakaa kwenye siti. Danieli Hepi yeye akakaa kule na Danieli. Walipofika wakapokeana sasa kwa makisi, si unajua wapenzi. Halima ni vitu vigeni, akainama mtoto wa watu anaona kama aibu.
Hii ni kawaida. Sawa sawa.
Akamsalimia. Daniel akageuka akamsalimia na nani? Na Halima, afu akatabasamu.
Shemeji yake.
Hatukujua kwa nini Daniel anatabasamu.
Tabasamu.
Basi mara gari ikaondoka. Ikaelekea kule sasa kwenye out.
Bata.
Ilitembea kama dakika 20 au 15. Wakafika katika hoteli moja ya kifahari sana, nzuri sana pale Shinyanga. Walipofika pale wakashuka sasa. Halima akaona wanaingia katika ile hoteli. Huwa anapita tu anaiona kwa nje, ni hoteli ya kifahari. Alikuwa hajawahi kuingia. Na jinsi alivyovaa mpaka kutembea anajihisi kama aibu vile.
Jinsi aibu.
Alivyoingia akakuta watu wamo mle na wanaume, si wakamuona mtoto mzuri, kwa hiyo wakawa wanamtolea macho.
Macho kodo.
Kama ilivyo kwa rijali, huwezi kuacha kuangalia we nani, unaona.
Na. Ndio.
Basi akawa sasa wamenani, wameingia mle, wakatafuta meza moja wakakaa, sawa. Vikaagizwa, wakaja mhudumu sasa. Mhudumu alipofika, wale wengine wanapiga mambo zile,
Piga mambo yao.
piga kidogo alkoholi. Sasa walivyouliza wale wakaagiza vinywaji vyenye alkoholi. Kwa mama yangu sasa alipofika,
Hapo kidogo naomba nikuulize, maana utakuwa umewaacha wapenzi watazamaji wengine, maana ya alcohol ni nini? Maana wengine wanafahamu.
kilevi kilevi yani, asante.
Okay.
Basi kile Halima yeye akaagiza nipe soda. Si unajua mama yetu yeye atumii zile vitu. Wakati anaagiza soda, yeye pia akamwambia hapana, Halima, hapa hatutaki kutetea nzi. Eti soda inaleta nzi pale.
Sawa sawa.
Mimi sijatumiaga, sijawahi kutumia pombe Halima hapa. Nani Happy, hapana. Akamwambia hamna, hapa huko kwenye anga zingine.
Sawa sawa.
Unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Hayo ya huko achana naye. Akamwambia mhudumu, mletee pombe ambayo ina alkoholi ndogo sana, yani kilevi kidogo. Mhudumu akaenda akaleta. Akafunguliwa, akaanza kupiga.
Akusita.
Ikabidi upige sasa. Akapiga kidogo kakichwa kaka. Akaanza kusikia kama wameendelea pale basi, wamepiga, wamekunywa.
Mtingo.
Walipokuwa wanaendelea na anaendelea vipi, kikana panda panda, akawa anacheka cheka, pia akawa anamwangalia, anatabasamu, anajua alisha mweka kwenye anga zetu. Sasa bana Danieli akasimama, ile mpenzi wa Happy.
Mr. Daniel.
Akaenda reception. Alipofika pale reception akaongea kidogo, akarudi. Alivyorudi akamuinua Happy. Wakanong'onezana kama dakika kidogo tu, afu Happy naye akarudi, akamwambia Halima tusubiri tunakuja. Basi Danieli na Happy wakapandisha juu kule magorofani ambako kuna vyumba.
Akapandisha juu. Sawa sawa.
Sitaki tuniulize sijui walienda kufanya nini, hayo wanajua wao. Sisi tunajua walienda kwenye vyumba.
Walienda kwenye vyumba
Sasa basi Happy, Halima akawa amebaki peke yake pale. Mama watu ameachiwa vitu vyake, anapiga anapiga. Wakati Halima amekaa pale anaendelea, mara akatokea kijana mmoja sharobaro. Yule kijana akafika akasimama kijana Halima. Akawa anamwangalia. Halima alipogeuka akamwona yule kijana. Unaona? Sasa Halima akawa anamwangalia na kijana anamwangalia. Si unajua masharobaro ni nani?
ya nawapata masharobaro. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa episodi ya pili. Tunaona Halima ameweza kushawishiwa na rafiki yake Happy mpaka kuweza kufikia kuvaa suruali na ameweza kwenda katika hoteli ya kifahari kali sana, na yeye Halima ameweza kufikia mpaka kunywa kilevi. Sasa ametokea kijana sharobaro ameweza kumfikia. Je, Halima atafanya nini na huyo kijana atamfanya nini Halima? Ukitaka kuendelea kujua zaidi kutokana na simulizi hii tam tam nzuri yenye kusisimua, basi usisahau kusubscribe channel yetu hii ya First TV TZ, lakini pia na kulike, kushare kwa watu wengine ili uweze kupata information, more information. Ni mimi ndugu yako Mr. Ink, either you like you can call me MK, nikiwa sambamba na msimulizi wangu Mr. Rama ambaye anaweza kutuletea simulizi hii tamu zaidi. Asante kwa kuungana nasi. Tunawachaje wapenzi watazamaji, Mr. Rama?
Ukitenda wema umeweka akiba.
Basi kwaherini.